Mapambano ya kisiasa yanaendelea katika majimbo mbalimbali nchini Tanzania, wakati wenye nia ya kuwania ubunge na udiwani wakipita katika kila kata ndani ya majimbo kuomba ridhaa kutoka kwa wajumbe ambao ni wanachama wa CCM kwa ajili ya kupata ridhaa. Uchaguzi mkuu unatarajiwa kufanyika Oktoba 29. Wachambuzi wa masuala ya siasa wametoa mtazamo wao na kusema kinachoendelea katika mchakato huo kinatoa sura halisi ya chaguzi za kisiasa katika taifa hilo la Afrika Mashariki. Florence Majani ametuandalia taarifa ifuatayo.
Ni patashika nguo kuchanika wakati watiania kwenye kugombea ubunge na udiwani kupitia Chama cha Mapinduzi cha CCM hapa nchini wanapopita kuomba ridhaa kutoka kwa wajumbe wa chama hicho ili waweze kuipeperusha bendera ya chama hicho katika uchaguzi mkuu ujao wa Oktoba 29. Leo Agosti 4, watiania hao wanapita mbele ya wajumbe katika kata za majimbo yao baada ya kupenya katika mchujo wa awali ambapo halmashauri kuu ilipitisha majina matano hadi sita miongoni mwa waliojitokeza. Miongoni mwa yaliyojitokeza wakati mchakato huu nyeti ukiendelea ni pamoja na madai ya kutekwa kwa mke wa mtiania ambaye alikuwa mbunge wa Siha kupitia CCM na naibu waziri wa afya Dr. Godwin Mollel. Akizungumzia tukio hilo, Dr. Mollel amesema.
Wale waliofanya hilo tukio la kumteka mke wangu na kumkimbiza na kumpiga wamekamatwa, na tayari wamekamatwa vijana watatu, watano, bado vijana watatu.
Lakini hata hivyo, katika baadhi ya maeneo mchakato huo umegubikwa na kadhia kadhaa. Katika kata ya Igwachanya, wilaya ya Wanging'ombe, gari la mtiania wa nafasi ya udiwani kupitia CCM Antoni Mawata linadaiwa kuchomwa moto na watu wasiojulikana. Kadhalika, baadhi ya wananchi wa jimbo la Kisesa wamekusanyika na wakipinga uamuzi wa CCM kulikata jina la aliyekuwa mbunge wa jimbo hilo Luhaga Mpina.
Jina naitwa Grace Lugata Ngasa, kata ya Rubiga, jimbo la Kisesa. Jamani, naomba jina la mbunge Johnson Mpina walirudishe, tutachambua sisi wenyewe.
Akizungumzia hali ilivyo katika mchakato huo, mchambuzi wa masuala ya siasa kutoka Tanzania Dr. Revocatus Kabobe amesema.
Chama cha Mapinduzi ni chama ambacho sheria zake ziko wazi kuliko hata vyama vingine, zinaeleweka, zimeandikwa, zipo, wana tamaduni ambazo tunazijua na zinafahamika. Kisha kubali kuwa mwanachama wa chama cha siasa, sharti utii maelekezo, utii kanuni, utii sheria, utii maamuzi ya wajumbe ambao ni wapiga kura. Sasa mambo ya kwanza kutekana, kufichana, na ni mambo ambayo kwa kweli kimsingi ni jinai tu kama jinai nyingine, na tupaswa kuyaendekeza na kuyafumbia macho.
Wakati mchakato wa kuomba ridhaa kwa wajumbe ukiendelea, msanii wa muziki Abdullah Azizi Abubakari Chende maarufu kama Dogo Janja amepitishwa kuwa mgombea udiwani wa kata ya Ngarenaro kwenye uchaguzi mkuu ujao. Wakati huo huo, Aipakunda Nakuri ameongoza kura za maoni nafasi ya udiwani kata ya Mawenzi Moshi mjini. Bado mchakato wa kuomba ridhaa unaendelea katika majimbo mbalimbali upande wa bara na visiwani. Florence Majani, DW, Dar es Salaam.